Mungu alinipa neema ya kuinua vipawa vya vijana. Kijana ana kipawa ndani yake, lakini kinaweza kikazima. Anaweza akawa na karama lakini kazima. Nani atawasemea hawa vijana? Mungu akaniambia, Mungu Aneti, wasemea hawa vijana. Wangapi walikuwepo Pasaka? Oh yes. Wangapi walikuwepo Pasaka? Haleluya. Haleluya. Ulikula ukula. Ulifurahi kufurahi. Yesu alitembea kutembea. Haya, namkaribisha mtumishi wangu Daudi, kimbia uje mahali. Haleluya. Hebu anapokuja kusimama mpigie tena Yesu makofi. Onyesha zaidi hata wivu. Wengine wanatupina hata wivu. Piga kelele, sema amina. Haleluya. Karibu kijana wangu, atajitambulisha zaidi, lakini ametoka kule kwenye ile kabila anayopenda sana. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Bwana. Asubuhi ya leo mimi nina furaha. Ninamshukuru pia nafasi kwa mama kunipa. Ni jambo la kushukuru sana. Ukiona mimi nimekaa na wachungaji wengi sana, wengi sana. Ni wachache ambao wanaweza kumlea kijana kuweza kufika mahali fulani. Kwa hiyo ninampongeza kwa kweli. Ukiona wachungaji wengi labda amekupa nafasi, Roho Mtakatifu anakuwa ameinasimisha kwa kiwango kikubwa sana. Lakini ninamshukuru mama kabisa. Na mimi nakumbuka na ninautunza ushuhuda. Kuna siku moja nilikuwa naenda shuleni Dodoma, nikaona naye mara ya kwanza kabisa jioni, nadhani kama ilikuwa muda wa saa 3, nikaongea naye kwa dakika chache, lakini nikapewa nafasi ya kuhudumu Jumapili, tayari kwa kusafiri Jumatatu kwenda shuleni. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli, na mimi naona Mungu atampeleka mbali sana kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya kanisa. Nina wimbo dakika 3, ninataka tuimbe kidogo. Wimbo mmoja kwa sababu uongezeke Yesu, mimi nipungue. Uongezeke Yesu, mimi nipungue, wewe uongezeke. Karibu waimbaji. Nipungue, wewe uongezeke.
Wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu tena kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo tuna somo ambalo tunatamani kujifunza, tunatamani Mungu atusaidie. Ninaamini kabisa baada ya somo hili kuna mahali tutatolewa, kuna mahali Mungu atatupeleka. Mama baada ya kunipa nafasi, yaani nahisi kwamba aliona kitu, kwa sababu nakumbuka siku moja nikiwa kanisani Mungu alinipa ujumbe fulani wa kufundisha, ingawa sijamshirikisha mama, lakini natamani baada ya kuona naye akaniambia natamani tena uje. Nakumbuka mara ya mwisho kuhudumu ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 3 2022. Kwa hiyo imempendeza Mungu tena tuko pamoja. Kwa hiyo wacha nikwambie, tega sikio lako na moyo wako, kuna mahali Mungu atakutoa. Na kabla sijaanza somo langu, ninapenda nitambulishe vitu ambavyo nitakuwa nazungumzia sana kwenye somo langu, na kanisa linapaswa kuwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jambo la kwanza, maana yake lazima uwe na Roho Mtakatifu, na sio kuwa tu na Roho Mtakatifu, lazima uwe umejazwa Roho Mtakatifu kwa kiwango cha juu sana ndani yako. Ukishajazwa Roho Mtakatifu, maana yake kuna matokeo makubwa ambayo utaona kwenye maisha yako. Ukiangalia kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza hadi mstari ule wa 10 wa 8, Biblia inasema wote walipopokea Roho Mtakatifu, maana yake walipata nguvu mpya, wakapata utambulisho katika ulimwengu wa roho na hata mpaka mwisho wa nchi. Maana yake walipata kitu tunaita identity. Kwa hiyo maana yake Roho Mtakatifu akijaa ndani yako kwa kiwango kikubwa sana, maana yake kuna namna Mungu atakutambulisha katika ulimwengu, dunia nzima na hata Tanzania. Kwa hiyo maana yake Roho Mtakatifu akikutambulisha, maana yake roho ya umaskini itatoweka, roho ya magonjwa yatatoweka ndani yako, roho ya kuzuiliwa na kudhibitiwa yatatoweka ndani yako. Kwa hiyo nitakuwa nagusia sana kwenye somo langu kitu kama hicho, Roho Mtakatifu. Lakini namba mbili, maana yake neno la Mungu. Kanisa ambalo halina neno la Mungu ndani yake, maana yake lazima life kiroho, lakini neno la Mungu likitawala kwa kiwango kikubwa, maana yake roho ya uzima na uamsho ndani ya kanisa, maana yake tunategemea kwa kanisa litakuwa na uamsho mkubwa. Kwa mfano, tunaomba kwa ajili ya taifa la Tanzania, vijana, watoto, maana yake pasipo neno la Mungu ndani ya watu kama hao, maana yake hofu ya Mungu maana yake haiwezi kuwepo ndani ya kanisa, na hofu ya Mungu na uwepo wa Mungu ukikosekana kanisani, maana yake watu watakuwa kawaida, maana yake watarudi kwenye dhambi, watatenda dhambi. Kwa hiyo neno la Mungu ni kipengele kingine ambacho kanisa linapaswa kuwa nalo. Kwa mfano, wewe ni mtu ambaye unasema umeokoka, unampenda Yesu Kristo, unakaa Jumapili mpaka Jumapili, maana yake Biblia yako huikumbuki ilipo, maana yake unaenda katika kabatini, unarudi tena unakuja kutafuta tena. Kuna wengine unaweza ukatafuta ukaikosa, kwani baada ya kutoka ibada ukaenda ukaificha. Maana yake nguvu za Mungu ndani yako na uwepo wa Mungu hata kwa kanisa, hata kwa taifa zima la Tanzania na hata dunia nzima haitakuwepo. Kwa hiyo neno la Mungu ni muhimu sana. Namba tatu, imani, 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 imani. Maana yake pasipo kusoma neno la Mungu, Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa kusoma neno la Mungu. Maana yake lazima udumu kwenye mafundisho, imani yako ikue, watoto wako wakue vizuri, watoto wako wasimamie imani. Maana lazima wakae chini wajifunze, wamjifunze Mungu, wafundishe, waelekezwe, hapo imani yao itanyanyuka. Kwa hiyo eneo la imani ni kitu cha msingi pia kwa kanisa. Na jambo la nne, maombi, maombi, maombi. Nazungumza hivi, kanisa likikosa nafasi ya Kanisa. Kwa hiyo hivyo vitu vitatu nitatembea nao sana kwenye somo langu. Praise the Lord. Somo langu linasema ili uweze kufanikiwa katika ulimwengu wa roho au kiroho, ili uweze kufanikiwa kiroho na kimwili, maana yake unahitaji marafiki wa kweli. Narudia, ili uweze kufanikiwa kiroho na kimwili, maana yake unahitaji marafiki wa kweli. Ndani yako unahitaji marafiki wa kweli. Kitabu cha Marko sura ya 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 12. Mtu mmoja na anisomee kitabu cha Marko sura ya 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 12. Naomba msomaji mmoja. Zamani mimi na Biblia ya Kiingereza, Kiswahili ninayo, lakini Mungu alinistopisha kidogo kwa muda wa kuacha Biblia ya Kiswahili. Kwa nini? Nitaenda Uganda kule, nitaenda Uganda kule. Kwa hiyo kama hawajui Kiswahili, maana moja kwa moja tuna connect naye kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo kama pia kuna mzungu hapa hivi haelewi Kiswahili, aniambie mapema, nitakuwa natumia njia mbili, Kiingereza na Kiswahili. Kama kuna Masai pia haelewi lugha ya Kiswahili wala Kiingereza, nitaingia Kimasai. Kama kuna Msukuma ambaye haelewi tena Kiswahili wala Kiingereza, nitaongea Kisukuma. Kama kuna Mgogo pia nitaongea kidogo, nitafundisha kwa lugha ya Kigogo mpaka aelewe. Lakini Roho Mtakatifu ni mzuri pia. Roho Mtakatifu atanifundisha. Kama nitampata mtu ambaye haelewi lugha yoyote ya Kiswahili wala Kiingereza, nitakwenda moja kwa moja kwa lugha yake na ataelewa vizuri. Ninyi hamwezi kuamini, hamwezi kuamini ninachozungumza, lakini nakumbuka siku moja nikiwa Dodoma, wakati nashuhudia injili ya nyumba kwa nyumba, nilienda kwa Wagogo wengi sana, hawapendi kuzungumza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo Mungu akaniconnect nao kwa lugha yao. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza kidogo kwa kuhubiri injili. Kwa hiyo wananishangaa, je, kuna miaka mingapi Dodoma? Nakwambia kwa mara ya kwanza ndio kuwepo Dodoma. Kwa hiyo akanifundisha, je, nani kakufundisha? Nikamwambia Roho Mtakatifu ndiye alinifundisha lugha zote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu usitegemee. Hawajui. Natamani kwa hiyo hivyo siku watakuja tuna marafiki zangu. Na mdada mmoja anakaa Geita kule. Wakati nahubiri injili yeye wakawa wanaongea lugha ya kwao. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaniunganisha moja kwa moja ndani ya masaa matatu nikaongea Kisukuma. Kwa hiyo mpaka sasa hawezi kudanganya Kisukuma. Unaona Roho Mtakatifu ni mzuri. Kwa hiyo naomba mtu huyo anisomee Kiswahili. Hawajaelewa. Naomba mmoja anisomee kwa Kiswahili. Marko sura ya 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 12.
Neno la Mungu linasema, akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yuko nyumbani. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi waliokuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivyo mioyoni mwenu? Jepesi ni lipi, kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe.
Amen. Amen. Nimezungumza kwamba ili uweze kufanikiwa katika maisha yako ya kiroho na kimwili, maana kuna mhitaji rafiki wa kweli, unahitaji marafiki wa kweli ili Uweze kukua kiroho, maana yake unahitaji watu watakao kuelekeza, watakao kufundisha, watakao kukunyanyua kutokea chini kwenda juu. Kwa hiyo tunaongelea leo vitu viwili kwa wakati mmoja. Kuna maisha ya roho, lakini kuna maisha ya kimwili ya kawaida, kwamba mtu anahitaji ale, anahitaji avae, anahitaji awe na nyumba nzuri, anahitaji awe na watoto, anahitaji asomeshe. Hiyo ni maisha ya kimwili. Lakini maisha ya kiroho, maana yake ili uelewe imani Roho Mtakatifu, maana yake lazima uwe na mtu ambaye anakuongoza, uwe na mtu anayekuelekeza, anayekufundisha kwenye mafundisho ili uweze kukua. Kwa hiyo tunazungumza namna ya kufanikiwa katika maisha ya roho na maisha ya kimwili. Huyu mtu alikuwa mtu mmoja, Yesu alikuwa akihubiri Kapernaumu, alikuwa akihubiri akifundisha. Kuna mtu mmoja alikuwa hawezi, kuna mtu mmoja alikuwa hawezi. Huyu mtu alikuwa na marafiki, alikuwa na marafiki wa kweli. Kwa hiyo maisha yake leo nataka kama na mfano wa mkeka. Mkeka una pembe nne, mkeka una pembe nne. Huyu mtu alikuwa hawezi kwa muda kadhaa, amelala kwenye mkeka, hawezi kabisa, hawezi kwenda shambani, hawezi kwenda kanisani, hawezi kufanya kazi yoyote. Kwa nini? Alikuwa amekaa kwenye mkeka, ameweza, amepooza, hawezi. Akitaka kufanya jambo anatamani. Kwa hiyo anaona watu wanafanikiwa, lakini hawezi. Anaona watu wanajenga majumba makubwa, hawezi. Anaona watu wana magurudumu, lakini hawezi. Kwa nini? Alikuwa amepooza, maisha yake yalikuwa kwenye mkeka, maana yake maisha yake yamefungwa pembeni, haendi kaskazini, haendi mashariki, haendi magharibi wala kusini. Kwa hiyo yeye amekaa ametulia. Na hata hivyo, hata kwa kanisa ukiona pia haufanikiwi, ukiona haufanikiwi, maana yake maisha yako pia yapo kwenye mkeka. Ukiona pia hautafuti Mungu wako kwa bidii, maana yake bado maisha yako yapo kwenye mkeka, maisha yako Wamekuta foleni kubwa wakiwa kwa Yesu, wanaenda kwa Yesu kwa ajili ya kuponywa na kufunguliwa. Kwa hiyo marafiki hao hawakati tamaa kwa sababu ya ile foleni kubwa. Walichokifanya, sababu ni marafiki wa kweli, wakasema ni wao na niko, lakini kinachotakiwa lazima huyu tumpeleke kwa Yesu Kristo akapata kufunguliwa. Wacha nikwambie, baada ya kuona hiyo zile challenge haikuweza kumzuia marafiki wa kweli kumfikisha huyu mtu kwa Yesu, akutane na Yesu. Wakaenda mpaka kwenye dari, wakapanda darini, wakatoboa mpaka kwenye dari. Baada ya kutoboa, wakamnyanyua rafiki yao, wakamuingizia madhabahuni kwa Yesu. Ngoja nikwambie kitu kimoja, wewe unaenda kutoboa nyumba ya mtu bila ruhusa. Nilikuwa najiuliza swali kwamba hawa majamaa ni marafiki wa kweli, tena marafiki wa nguvu, kwa sababu hawakuenda kule kuuliza, jamani, tunaomba tutoboe kule kwenye dari, maana kuna rafiki yangu hawakuuliza hivyo. Walipoona kwamba hakuna hapa njia, wakatafuta kitu kinaitwa alternative way, wakatafuta njia mbadala. Kwa hiyo wakapanda darini, haijalishi wamenunua ile paa kwa gharama gani. Kwa mfano kama hili kanisa, nikaingia kule nikaanza kutoa bati la kule mpaka huku ili nimuingizie rafiki yangu akutane na Mungu. Kwa hiyo sikuomba taarifa hiyo, nikaingia tukatoboa, tukamuingiza yule jamaa mpaka kwa Yesu Kristo. Sasa kwa mfano utanisaidia au kwa mfano umeweka single alafu kunakuwa na vumbi ndani. Mbona jiuliza swali kwenye somo hili? Kwa mfano kama kuna vumbi kule ndani, maana kuna uchafu. Kwa hiyo ukiwa unatoboa kule ndani, maana yake kuna uchafu mwingi utashuka kwenye madhabahu. Kuna vumbi nyingi. Kwa hiyo nikafikiri hata Yesu Kristo angepata mafua kulingana na nini ile? Kulingana na aina ya vumbi watu wametoboa hawajamtaarifu. Kwa hiyo ghafla Yesu anashangaa kuna nini kuliko nini, kuna nini kunashuka hivi? Kwa mfano kama gari inashuka, unachofikiri bwana, maana kunatulia kwenye vumbi, maana yake unaangalia kulikoni, maana yake kulikuwa na nini furugu kule, kuna jamaa wanafanya marafiki wa huyu jamaa. Kwa nini wanataka huyu mtu afike mahali kwa Yesu Kristo ili aweze kufunguliwa? Kwa hiyo wakafanya njia mbadala, wakahakikisha kwamba huyu mtu kafika kwa Yesu, na hawakuangalia je watashtakiwa, hawakuangalia. Marafiki wa kweli hawaangalii vitu, marafiki wa kweli hawaangalii udhaifu ulionayo. Wao wanatamani wewe ufike mahali. Wacha nikwambie kitu kimoja. Wengi tunakosea kipengele hichi. Maana yake wewe unatamani, unatafuta marafiki ambao sio wa kweli, kwa kuwa tu ana gari, kwa kuwa tu ni msomi. Kwa nini? Kwa sababu ya hali yako ya maisha. Wacha nikwambie, hao sio aina ya marafiki ninaozungumza. Ninazungumza marafiki ambao Yesu anakupa wewe mwenyewe. Maana yake akikupa yeye mwenyewe hawatakuwa na maswali. Hawatakuwa na maswali. Na wengi wetu tumepotea kwenye eneo hilo. Kwa nini? Tumeingiza akili zetu ya kutafuta marafiki. Akili yako unapotumia kutafuta marafiki, maana yake wale marafiki watakutoa kwenye imani, watakuingiza kwenye imani nyingine. Kwa nini? Wanajua ni aina ya rafiki ambao unao. Kwa hiyo marafiki huwa wanaua huduma ya mtu. Ukipata rafiki kwa mfano, kwa hiyo kwa kitu moja, naomba tutolee mfano huu. Kwa mfano, unajua kila mtu kafanikiwa, ana manyumba makubwa, ana magari. Kwa hiyo wewe unakaa unatengeneza ukaribu naye, utaangamia, utapoteza imani yako. Kaa kwa Yesu, mwite Yesu, mruhusu Yesu ndani yako akupe marafiki sahihi. Sawa, Yesu akikupa marafiki sahihi, maana yake hawa watakuhakikisha wewe unafika mahali. Kuna aina ya marafiki, kuna aina ya marafiki anakubali urafiki na wewe kwa kuwa anajua kwamba atapata kitu kwako, lakini baada ya kitu kukatika kwako, maana yake yule rafiki anaondoka. Huyo sio rafiki. Kuna aina ya rafiki atatengeneza rafiki na wewe kwa sababu anajua akija kwako unapata chumvi. Kuna aina ya rafiki unakwambia kwa nini? Akija kwako unaweza kumwambia nisaidie bwana leo sadaka, akakupa. Na huyo huwezi kumkemea, huwezi kumwambia okoka. Huwezi. Kwa nini? Yeye ndiye anaendesha maisha yako. Tuna aina ya marafiki waliookoka, wanaokuamuru uje ibadani ni marafiki wa nje. Anakuuliza mama fulani, nimekwambia leo usiende kazini, njoo kwangu tupige stori. Huyo ni rafiki. Siku ya ibada, anajua ibada inaendelea, yeye anakukaribisha kwako mkapige stori. Kwa nini? Anajua yeye anaweza kukununulia nguo, yeye anaweza kukupa kila kitu. Kwa hiyo maana yake unakaa chini yake. Kwa hiyo kila anachokizungumza maana yake wewe ndio unafuata. Hiyo sio aina ya urafiki. Mungu anakupa unapokaa na Yesu, unapopokea Yesu kwanza, yeye anakupa marafiki sahihi.
Mtu ambaye paralyzed, hawezi chochote. Kwa hiyo alipokutana na hao marafiki wakamhakikishia kwa Yesu. Nilikuwa najiuliza swali, hao marafiki wameokoka? Nilikuwa natumia tafakuri kwamba hawa watu walikuwa wameokoka, kwa sababu nikafikiri baada ya kuona huyu mtu ameoza watampeleka kwa mganga wa kienyeji. Kama vile wewe uliokoka unamwona mama kashindwa kutoka mama, mama makanisa tunakwendaga tu, hebu leo kwa mganga fulani. Huyo sio rafiki. Rafiki mzuri ni huyo anayemleta mtu kwa Yesu Kristo, ampokee Yesu. Maana yake akipokea Yesu, maana yake amepokea jawabu la maisha yake, sio kupeleka kaskazini, mashariki, magharibi. Unaona mtu anapeleka, anachanjwa mpaka mganga mwenyewe anachoka. Sasa kwa nini? Kwa nini wafanya hivi? Maana bado hujawa na marafiki wa kweli kazini kwako. Pengine watu uliokaa nao hawajui Mungu uliye naye. Kwa nini? Pengine aina ya urafiki ambao unao, na urafiki unadhoofisha sana. Angalia, ukikaa na mtu ambaye nguvu za kimungu ziko ndani yake, maana yake unamtegemea na wewe kuwa mpagani. Lakini ukikaa na mtu ambaye ana nguvu za Mungu ndani yake, maana yake atakufundisha yaliyo ya Mungu, atakufundisha mafundisho impasayo Mungu, atakufundisha mafundisho impasayo Yesu. Kwa hiyo ukikaa na yule rafiki atakwambia, wewe unahitaji kuomba sana, wewe unahitaji kusoma neno la Mungu sana, unahitaji kuja kwenye maombi. Hao ndio marafiki ambao tunatakiwa tuambatane nao. Hello. Kwa hiyo walipomfikisha kwa Yesu, Yesu akamfungua huyu mtu. Angalia aina ya marafiki. Walipomfikisha kwa Yesu, aliposikia kwa habari ya Yesu, Mungu akamfungua kwenye vifungo, akaondoa roho ya kuparalyze, akaondoa magonjwa. Kwa hiyo nilifurahi kitu kimoja, Yesu ni wa ajabu sana. Yesu huwa ni wa ajabu. Huyu mtu hakubebwa tena kwenye mkeka. Yeye ndiye amekuja amebeba. Ingekuwa ni mimi, nikawa najiuliza hivi mtu mkeka alipeleka kalalie au alienda kukaa? Maana ingekuwa ni mimi ningechoma pale pale. Na kama kwa sababu ya Yesu naenda kuchoma moto ili sifuate tena ule mkeka. Kwa hiyo ametoka, paralyze imeisha, magonjwa yameisha. Kwa hiyo yeye ndiye anabeba mkeka. Kwa hiyo kama maana yake, ngoja nikwambie, tunaomba kwa ajili ya mafanikio, tunaomba kwa ajili ya watoto wetu wafunguliwe. Bila kutoka kwenye mkeka haiwezekani. Ili uwe na maono ya Mungu, ili uwe na maono ya Mungu, lazima utoke kwenye mkeka. Ili uchumi wako, mkeka inatafsiri vitu vingi. Mkeka unaweza kuwa ni uchumi. Uchumi wako haufungi, yaani umechomea kwamba wewe ni shilingi 500 tu ndio unaishia. Huo ni mkeka. Imani yako, una imani ya mdomoni, sio ya ndani. Huo ni mkeka. Kutojifunza maneno ya Mungu, huo ni mkeka. Kutoomba pia ni mkeka. Kuna mkeka uko ndani yako, maana ule mkeka ukishikilia, maana yake huwezi ukaomba. Kwa hiyo mkeka kwenye ulimwengu wa roho ni kitu kibaya sana. Ili basi utoke mahali ulipo, unamhitaji mtu akunyanyue, akutoe kwenye mkeka, akukutanishe na Yesu, uje utoke umebeba mkeka. Na ukishatoka kwenye mkeka, maono ya Mungu yatakuja ndani yako, biashara yako itaongezeka, maisha yako yataongezeka, aidha ya rohoni na ya kimwili. Lakini kama maisha yako yametoka kwenye mkeka, hutakaa kuongezeka. Kwa hiyo ile mkeka ukitolea, maana huwezi kuongezeka hata kihuduma. Huwezi kuongezeka kihuduma. Kwa nini? Maisha yako yapo kwenye mkeka. Wewe ni mwimbaji, unaimba kwa hali ya kawaida kwa sababu maisha yako yapo kwenye mkeka. Ukitaka kuwa mwimbaji wa kimataifa, lazima utoke kwenye mkeka. Mtu mmoja anasema nitatokaje? Ngoja nikwambie, mimi huwa ninashangaa. Yaani watu wanahangaikia dunia hii mpaka basi. Wanafanya maagano ya hapa na pale ili kutafuta mafanikio. Shida sio mafanikio. Je, Yesu ndani yako anaonekanaje? Ukubwa wa Yesu ndani yako anaonekanaje? Kama Yesu ni mdogo ndani yako, maana yake pia viwango vyako vitakuwa chini. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na yote mtazidishiwa. Kitabu cha Mwanzo kinasema fedha na dhahabu.
Kubarikiwa na kuinuliwa kama watu waliookoka. Kuokoka haitoshi. Kwa nini nikwambia kitu kama hichi? Unapopokea Yesu Kristo, kuna namna unafutwa machozi, kuna namna unainuliwa kutoka chini. Ngoja nikwambie, unafanya kazi kwa mfano kwa bosi, huyu mtu hajaokoka na anafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo ukimwambia leo ni siku ya ibada, aelewe. Mwambie acha kazi. Kama ni siku ya ibada, acha kazi. Kama ni siku ya ibada, maana umekuja kufanya ibada huko, umekuja kufanya kazi. Unajaribu kuelekeza mpaka Jumapili, nipe basi nafasi kidogo, kuna semina leo. Hapa kazi, hapo kazi kwako kuna semina. Kama unatoka acha kazi. Na watu wengi tunazama kwenye eneo hili. Huo ni mkeka pia. Mimi nasema Mungu hata nikifanya kazi kwa bosi, akishavuka mipaka yangu na Mungu, waacha kazi masaa 24 ni dakika chache sana. Akishavuka mipaka na Yesu wangu, wala kazi imetosha. Niulize, ni wangapi wana ujasiri huo? Ni ngumu sana. Nataka nikwambie leo, unamhitaji kupokea Yesu Kristo ndani yako ili aweze kukutambulisha, ili aweze kupeleka viwango, ili aweze kukubariki. Mimi nimechunguza watu wengi sana, nimeona wengi, nimefuatilia. Mtu akiwa anafanya kazi kwa mtu, anasifa sana na anaua huruma. Anaua huruma, maana yeye maombi haelewi. Sasa kwa nini tunatamani sisi kubarikiwa? Kwa nini tunatamani sisi tunapoelekea? Maana tukiwa na kazi yetu, duka lako kulifunga kwa saa ya ibada inawezekana. Maana hakuna anayeamua, ni wewe ndio unaamua kwamba kazi muda huu tulia na kwenda kwa Bwana. Lakini kazi ya Mungu, kazi ya mtu ina masharti. Na watu wengi wa Kristo waliookoka, wengi wamepotea kwenye njia hiyo, kutumika kwa mtu. Kwa hiyo na wengi wanalia uchumi. Uchumi sio mbaya jamani. Nataka nigeuze leo kipengele kwamba hakuna uchumi mbaya. Hakuna uchumi. Ukimwambia mtu, hebu tengeneza kazi ya Mungu. Si anajua uchumi sasa hivi ulivyo, watoto wenyewe wana uchumi. Jamani, hebu toka huko, hebu toka huko. Huo ni mkeka. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo Mungu ana fedha. Hivi nikikwambia Mungu ana fedha, unanielewaje msomi? Hivi nawachanganya watu wengi. Nikimwambia mtu ana fedha, mpaka anagomba. Yaani ukigomba wewe utagombana tu hivyo, lakini Mungu huwa ana fedha na ana mtaji wa kutosha. Mtu anajiuliza, Yesu yeye atashusha mtaji? Ndio. Ngoja nikwambie, nazungumza kwamba Mungu ana fedha. Yeye akitaka kuinua anaangalia uwepo wako na Mungu umekaje. Akishajua anakuletea rafiki kutoka Marekani, anakuletea rafiki kutoka Uganda, anakuletea rafiki kutoka Kenya. Kwa hiyo anakuunganisha na marafiki. Tena akuletei rafiki tu wa kukuajiri duniani, hawezi kukuletea rafiki wa namna hiyo. Anaconnect rafiki wa kweli, na akikupa milioni 3 kwa ajili ya mtaji, hakudai. Hakudai wewe bwana, ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Hili ambaye kutana nayo. Kwa hiyo ubarikiwe. Kwa hiyo maana ukipewa milioni 3 mama, hujaanza kufanya biashara. Changamoto tunapo nayo sisi, tunachukua muda mwingi kutumia akili zetu. Na unapotumia akili maana yake utaenda kwenye vikoba kukopa, utaenda kwenye benki kuu ya Tanzania kukopa. Maana yake utakopa, maana yake roho ya madeni inakuwa juu yako. Huo utakuwa ni mkeka. Ukiwa na madeni hata kumwabudu Mungu hauwezi. Maana yake ukija madhabahuni tunamwabudu Mungu, tunamwabudu Mungu. Kinachoimba ndani yako ni madeni. Kodi ya nyumba utalipaje? Kwa hiyo ile uwepo wa Mungu unatoweka ndani yako, lakini ukiwa udai kodi na nyumba yako, ukiwa udai kodi na biashara yako, maana yake unajua nikitoka hapa naenda kufungua biashara yako, na biashara yako maana una uwezo wa kuweka limitation. Kuna watu mpaka biashara inamwekea mipaka, watoto wanakuwekea mipaka. Hivi moja kwa moja, mtu akasema siwezi kwenda kanisani maana nina watoto, kwa hiyo Mungu kubariki watoto ni laana. Nauliza swali, mtoto ni laana? Kwa hiyo maana yake anapokubariki, maana yake anahitaji umlete kwa Yesu, ajifunze kwa Yesu. Hakuna kitu kibaya ambacho kinachukua muda na kinadhoofisha kanisa Ngumu sana. Na shida ni akili, shida ni nini? Sasa ngoja nikwambie kitu moja. Nikupe ushuhuda huu. Siku moja nilikuwa na rafiki yangu yupo huko maeneo ya Njombe, tukawa tumeishiwa, unajua mpaka tunakosa sadaka ya kutoa. Nikamwambia huu mfumo tusipoukataa, huu mkeka tusipotoka kwenye huu mkeka tutateseka na tutatenda dhambi na hatutahubiri injili ya Yesu huku. Kwa hiyo nikamwambia hebu twende benki bana, kuna kadi yangu, twende benki nikachukua hela yangu. Sasa huyu jamani, wakati natembea naye imani, sasa hapo nakuja kwenye kipengele sasa cha imani. Huyu mtu wakati naenda ana mashaka ya kutosha, nikamwambia mbona una mashaka hizi? Tumeshadhamiria kwamba fedha zetu ziko benki. Wewe kwa mfano wewe ni mhasibu wa benki. Huyu Mungu bana acheni. Huyu Mungu acheni. Mtu akishapokea Yesu maisha yanabadilika. Tulipokwenda kwenye benki na sisi tukaingia kwenye line. Huyu jamaa akaniuliza una ATM card? Nikamwambia Yesu Kristo ana ATM card kwa ajili yangu. Tayari kashaweka kule kwenye fedha zinatoka. Kwa hiyo tukaingia kwenye nini? Ule mstari wa benki pale Dodoma. Baada ya kuingia inakuja muda, inakuja jina langu complete na hela kiasi fulani. Nikamwambia wewe ndio utakao uhesabu. Alitaka kuchanganyikiwa. Nikamwambia neno moja, mkeka huo unasumbua. Maana inakuwekea limitation, inakuwekea mipaka. Tukapokea ile, tukala ndani ya miezi mitano. Maana yake na marafiki tuliokuwa nao wakaja wakaokoka. Hello. Kumbe kuna ile watu kanisani wataokoka wakiona matendo ya Mungu makubwa yakifanyika. Kuna ile watu kwanza kwenye huduma yako wakiangalia ukuaji wa huduma yako, lakini unaposhuka chini maana yake nao pia wanarudi nyuma. Mkeka pia unatengeneza roho ya umaskini. Kwa hiyo huyu mtu ambaye anakuwa kwenye mkeka maana yake anakuwa na vitu vingi. Neno kupooza si hafanyi kazi. Maana yake roho ya umaskini pia atakuwepo. Hawezi kufikiri masuala ya uchumi. Kwa nini? Yupo kwenye kitanda kapooza. Hawezi. Kwa hiyo baada ya kutolewa, maisha yake ya kiroho na ya kimwili yalipata kubadilika. Akapata kutukuzwa. Biblia inasema akapata kutukuzwa, maana yake akainuliwa juu zaidi. Ili uinuliwe juu zaidi, unahitaji viwango vya Yesu ndani yako. Viwango vya Yesu vinakuja kwa kujifunza neno la Mungu, kwa kuomba. Lazima Roho Mtakatifu pia awe ndani pamoja na imani. Kwa hiyo maana yake unapochukua kitendo kikubwa cha imani, maana yake kuna vitu vinabadilika kwenye maisha yako, na shetani anajua sana maombi na mafundisho, anaua sana, anaipiga. Maana yake neno la Mungu ni maarifa, neno la Mungu ni maarifa na inamfungua mtu. Kwa hiyo lazima akakuwekea vigezo ili usiweze kujifunza, akakuwekea vigezo ili usiweze kuomba. Mtu anatoa taarifa kwamba Mungu anisaidie. Jamani, mimi baadaye Mungu akinipa kanisa nitakataa aibu. Kuna vitu nitakataa kwamba taarifa, kuna mtu fulani kasema leo hajaja kanisani maana hana mafua. Hello, una Yesu kweli? Mafua ya kuachisha ibada. Ashika kama wewe ndio mhubiri wa siku hiyo. Kwa hiyo mafua yanachukua nafasi ndani yako. Ili neno amuelewe. Kuna siku moja niliumwa mimi. Nikapelekwa hospitalini Kalasa. Ilipofika siku ya ibada, nikasema jamani nipeleke hivyo hivyo. Wako wanatengeneza vurugu. Unajua kwenye masuala ya imani huwa kuna vurugu nyingi sana. Wanakuambia haiwezekani, hivi wewe unajielewa? Na kumbe niliuliza unajielewa? Kama nina akili zangu timamu, lakini hii ni saa za Yesu. Nilipokwenda kanisani, hata sindano niliyoandikiwa sikurudi tena kupigia. Maana yake Yesu alipata kujifungua, Yesu aliniweka huru. Lakini ningeendelea kukaa kwenye ule barabara hata miaka na miaka nisingekwenda kanisani, na wakati huo niko kwa ukoo. Kwa hiyo huyu Yesu ni mzuri sana. Mama akawa ananiona, hebu nenda kwa mzee fulani. Sio. Sasa ngoja nikwambie, kuna namna usipokuwa na Yesu utapata mafundisho mengine. Akaniambia kwamba huyo hana shida na Mungu wako, anakushika tutumbo, anakuangalia. Nikamuuliza huyu ni mganga wa kienyeji au sio? Sasa sio mganga wa kienyeji, ana utaalamu kwenye mkono kama mama huko. Ngoja nikwambie, uko hoi na ukiwa mgonjwa unapata washauri wengi.
Ningepotea kwenye imani. Lakini niliomba Yesu ndani yangu kwamba Mungu, wewe ndiye rafiki wa kweli, wewe ndiye ambaye hauishiwi, wewe ambaye hauna mipaka. Yesu hauna mipaka. Ukiamua kufanya unafanya, ukiamua kutenda unatenda. Yesu hana mipaka. Marafiki wa kawaida wana mipaka, lakini Yesu Kristo yeye hana mipaka. Akikuponya anakuponya, akikufungua anakufungua kabisa, anakuweka huru. Wewe unaumwa, ni mgonjwa, maana huo ni mkeka, unabidi utoke kwenye mkeka. Maisha ya kwenu yanakushikilia, hiyo ni mkeka. Wazazi wako wameshikilia kwa imani, huo ni mkeka. Maana yake unamhitaji Yesu avunje ule mkeka, wewe utoke uwe huru, umtumikie Yesu. Ukiwa umeparalyze, ukiwa umepooza, huwezi kumtumikia Mungu. Ukiwa umepooza, huwezi kumtumikia Mungu. Ukiwa umepooza, huwezi kaamua, maana yake unaamuliwa wewe. Hello. Hello. Kwa hiyo ili uweze kutoka mahali hapo, unamhitaji Yesu. Ili utoke kwenye mkeka, unamhitaji Yesu. Ili uwepo ndani ya kanisa, unamhitaji Yesu. Nakwambia ili umhitaji Yesu, kuna vitu hivi ambavyo unapata kuambatana naye, lazima ujikute unatoa. Ngoja niwape ushuhuda. Mimi toka niokoke sijawahi kwenda dukani kununua nguo. Naomba ushuhuda. Toka niokoke mimi sijawahi kwenda dukani. Hata ukiniuliza namba ya kiatu, na mchungaji juzi kaniuliza hivi, unavaa kiatu namba ngapi? Nikamwambia kwa hiyo sasa mchungaji anisamehe. Maana hakuna siku nikaenda kufanya kipimo kwa ajili ya, na nikipata hela Mungu ananiambia hapa unataka uende kwenye kijiji kahubiri. Nikipata hela ananiambia hebu angalia kanisani kuna uhitaji. Nikipata hela ananiambia kuna kijiji fulani unataka uende kwenye huduma. Kwa hiyo maana ninapokea hela kabisa, lakini kuna huduma zinatokea. Kama Bwana Mungu wewe julikana. Na Mungu hajawahi kuniacha. Umeelewa? Mungu hajawahi kuniacha. Kwa nini? Ukiwa na shauku na Yesu, kuna vitu vitabadilika. Wewe ni nguo ngapi umeenda kupima? Unajua ukitaka kujua mtu hana imani, hana Yesu, nenda kamweke kwenye mizani. Weka mizani kwa habari ya Mungu, gusa kwa habari ya utoaji. Na ndio maana kwa habari ya utoaji kuna wakati watu wanarudi nyuma. Lakini kwenye eneo la utoaji ndio inabeba baraka. Ndio inakutanisha na watu sahihi. Sadaka yako huwa inaimba. Sadaka yako huwa inadai, inakushikilia. Mimi hapa nilivyo usijue kuna namna Mungu anafanyia mambo ambayo sielewi. Niombe swali moja. Ngoja niwafikirishe. Na huyu Mungu nampenda, mimi nampenda Yesu. Na ninatamani zaidi na zaidi na zaidi na zaidi yeye akae ndani yangu, maana akikaa ndani yangu yeye anafungua anga, na anga likiwa wazi maana yake watu watabarikiwa. Anga likiwa wazi watoto watainuliwa. Anga likiwa wazi hatutalala njaa. Yesu akikosekana utatumia akili na maarifa, utatumia akili yako mpaka unachoka. Na ndio maana tunapata watu wenye pressure, wenye kansa, wenye vidonda vya tumbo. Kwa nini? Wanakaa wanatafakari kwa muda mrefu, lakini bado hawawezi kufikia ule uhitaji. Kwa mfano, ulikuwa ni shuhuda, una uhitaji wa milioni 10, lakini wewe una shilingi 500. Maana yake unatafakari kwenye milioni 500 mpaka unapata magonjwa. Hello. Okay, narudi hivi. Kwa mfano, una shilingi 10,000, debe la unga ni elfu labda 37, hujapata mboga, hujalipa kodi, watoto wako shule. Kwa hiyo unatafakari juu ya kile kiwango cha hela, unatafakari na mawazo yamebeba magonjwa kadhaa wa kadha. Kwa hiyo unatafakari mpaka nguvu za Mungu zinatoweka ndani yako. Ngoja nikwambie, ili utoke kwenye eneo hilo, unamhitaji Yesu. Yeye akukutanishe na marafiki waliofanikiwa kiuchumi, wenye fedha. Na huyu Mungu huwa anampenda kwa kitu kimoja. Yeye haijalishi huyu mama ni kahaba, akienda kugusa kwa ajili ya mtumishi wake, maana yake ukahaba sasa hiyo unaondoka, maana yake wewe unapata kusonga mbele. Oh, hawajanielewa. Maana yake yeye anamuita. Anamwambia, njoo kwa ajili ya mtumishi wangu, yuko mahali fulani, enenda ukaseme naye. Maana yake anakuja na kubariki, maana yake mtaji wako Oh, Yesu ni mzuri. Yesu ni rafiki mwema. Yesu anaandaa mipango kwenye maisha yako. Yesu anaponya. Yesu anabadilisha. Kwa hiyo kuna mahali lazima utoke, uamue kutoka, ndipo utaona baraka za Mungu. Hello. Niombe ushuhuda mmoja. Mke wangu akanipa hela. Akaniambia akatengeneza suti. Nikamwambia ah wewe. Hebu angalia kanisani kule hamna vitambaa. Anambia kitu ambacho unanikosaga wewe ni hichi hichi tu. Maana napenda uwe hivi, wewe unaenda hivi. Kwa nini? Unajua kwa nini moyo wangu unasukuma hivi? Ninaelewa mahali nilikotolewa. Kwa hiyo sioni vya kwangu ni vya faida. Maana yake naona vya Mungu. Na mke wangu tumegombana sana kwenye eneo hili. Ananitumia hela, hebu nenda kanunue t-shirt kadhaa. Akinitumia anasema hivi kwenda kwenye kijiji kile ni shilingi ngapi kwa boda? 40,000. Ngoja niende kwenye nyingine. Ananipigia simu, umeleta vitisheti ngapi? Bwana, niko kwenye kijiji fulani nahubiri Injili. Anakata simu. Kwa nini? Yeye haoni ndani yako, na wengi hawaoni huduma ulionayo ndani yako. Na ndio maana nakwambia lazima uangalie, pengine mke wako anaweza kuwa mke wako, anaweza kuwa baba yako, anaweza kuwa ndugu zako, haoni mtazamo wa imani yako. Lazima wewe ufanye maamuzi za kimungu. Maamuzi za kimungu ndio yanaleta matokeo, ndio yanaleta matokeo. Lakini ukienda kwa sababu ndugu wanazungumza hivi, maana yake ndugu atakuamulia mpaka unatoka kwa Yesu. Kwa hiyo unaposimama na Yesu, maana yake Yesu lazima akubadilishe. Yesu atakutoa chini, atakutoa chini, atakupeleka juu, ili wapate kujifunza kwamba kuna Mungu aliye hai. Ili wajifunze imani tulionayo, ili wajifunze Mungu tulionayo. Lazima Mungu atunyanyue kutoka chini tuende juu, wapate kujifunza. Ili tuweze kufanikiwa, lazima tuwe kwenye mkeka, tukutane na Yesu atupeleke level za juu. Watatuona na kuelewa kwamba hawa watu wana Yesu Kristo, wacha tuambatane nao, wacha tuende nao, maana wana Mungu aliye hai. Lakini kama huna viwango hivyo, maana yake ndugu zako hawawezi kuokoka. Kati ya vitu ambavyo naomba Mungu anibariki, anisaidie kufanikiwa kiuchumi ya fedha, ili mataifa na dunia nzima wakikaa kuangalia hivi ni nani huyu anayehubiri, wajifunze ni nani Mungu aliye hai. Wakija nina magari zangu, wakija nina makontena, wakija nina kila kitu, maanake wakajifunza, huyu mtu kumbe anaelewa. Wacha nikwambie, wakati huu tunaonekana wajinga, lakini wacha nikwambie, hakuna mtu aliyekaa kwa Yesu ambaye ni mjinga. Aliyekaa kwa Yesu ana maarifa ya kutosha. Aliyekaa kwa Yesu maana yake lazima ainuliwe. Na watu hawaelewi, ndio maana tunachelewa kwa sababu ya kiwango cha Mungu. Mungu anabadilisha historia. Mungu anamuondoa mtu mahali. Mungu anapeleka mtu mrefu. Lakini kama utaelewa kanuni za Mungu, hauwezi kutoka, ndugu yangu. Nikajiuliza swali moja. Kwa nini watu wakiwa kwenye ufalme wa giza wanatumika sana, ila wakija kanisani hawatumiki? Makanisa kwa ufalme wa giza wanapeleka mbuzi, wanapeleka ng'ombe, wanapeleka kila aina ya kitu, kuku. Kwa madhabahu ya Mungu hamna. Kwa nini? Kuna mahali unatakiwa utoke. Mtu anapata na shida moja kwa kitu moja. Raha ya kutoa maana yake na kushika. Kuna mtu akiinuliwa kanisani leo atasahau ibada. Kwa hiyo kuna namna Mungu anakubariki kwa kiwango cha chini ili usitoke kwenye imani. Kama mtu leo anapata gari akitoka, yani akipata gari kidogo tu, tena chenye kuharibika. Wewe unaona gari inaharibika kwenye ajali, anaimaliza. Yaani mtu anaingia kanisani kiustaarabu, anafanya hivi, maanake hataki kugusa vumbi. Kwa hiyo hata kama Mtakatifu akitembea kule, hawezi kunyenyekea na kumwabudu Mungu. Yeye ni mfalme, wakiimba anafanya hivi, amen, amen, hana gari tu.
Amina.
Wakati anakuta saa 12 unamkuta kwenye maombi. Alipopewa duka saa 6 ibadani. Tena anakuja kwa kuchelewa. Na ndio maana wengi wanakaa kwenye viti vya nyuma, unaona amechelewa. Kwa nini amekuja kistaarabu? Je, Mungu anapokuondolea roho ya maskini ni laana? Basi mafanikio ya Mungu yanatokana na uelewa wako na Mungu. Ukimwelewa Mungu atakubariki. Ukimwelewa Mungu atakuinua. Ukipokea Yesu atakuinua. Lakini kama hutamuelewa anazuia.
Amina.
Hello. Na mimi nimejifunza, ukienda kwenye somo la Bible study, maombi, unakuta Wakristo wangapi?
Wanne, watatu.
Ukija kwenye maombi ya kukesha unakuta wangapi? Najiuliza, hivi hawa wangapi wapo wapi? Wapo kwenye mkeka. Hello. Ukiwa hujishughulishi na viwango vya maana maisha yako yapo kwenye mkeka. Mwingine anasema kazi ndio imenibana. Hakuna kazi inayombana mtu. Maana yake Mungu angejua kazi yako inakubana, anaizuia. Kwa hiyo kama kubariki kazi, maana yake haiwezi kukubana. Shamba lako Mungu wakati mwingine najifunza, wakati mwingine mvua kutokuwepo kwa sababu ya sisi. Maana ukibarikiwa unakesha shambani. Kwa hiyo hatuwezi kutoka. Ndugu zangu, hatuwezi kubarikiwa. Ndugu zangu, hatuwezi kukutana na Yesu. Ndugu zangu, Mungu hawezi kukupa marafiki hao. Lakini hebu angalia uwepo wa Mungu ukiwa ndani yako, kuna vitu vitabadilika kwenye ulimwengu wa roho. Uwepo wa Mungu ukiwa ndani yako, kuna vitu vitaachiliwa, kuna baraka zitaachiliwa. Na ngoja leo niwape mazoezi. Kwa mfano, kama kuna mtu hapa ndani ni mhitaji sana, hebu jaribu tu kujifanya mjinga. Kaa kwenye maombi ya mwezi mzima ndani huko, hautoki. Wakikuta tu huko kanisani, wakija huko kanisani, ukitoka kwenye huo mwezi, Mungu atafungua milango ambayo haujawahi kutegemea. Pengine wewe umejiwekea mipaka, lakini Yesu anapoingia anakuondolea mipaka. Nikakufundisha siku moja, nikamwambia jinsi ya kusoma kwangu. Maana yake shetani alizuia mlango. Kwa hiyo wakienda kanisani walikuta wakasemaga hivi, huyu jamaa atachanganyikiwa kanisani. Hata ukikuta ndugu njiani wanapoongea wananiongelea, nikasema hivi wao jamaa, hivi nina shida gani? Mimi kulikuwa na Mungu wanaongea. Sasa wao kama mfanikio waendelee na mafanikio, waliacha na Yesu wangu. Kwa hiyo kumbe wakati wa kuwa kanisani kwangu, maana yake ilikuwa ni wakati wa kuangaliwa, ilikuwa ni wakati wa Mungu kufungua malango ya anga. Kwa hiyo nilitoka shuleni nikaenda kanisani, nilitoka pale shuleni kanisani, mpaka mama siku moja anambia alikuja akalia kanisani kama hivi mtoto wangu mmemloga. Nikamwambia mimi mama sijalogwa. Kwa nini? Nilikuwa nimeishi zamani, angalau sasa hivi tuna damu. Yaani ukiangalia huku unaoshika mfupa. Kwa nini? Maisha yangu halikuwa hayaruhusu chakula. Kwa nini? Aina ya vita ambayo nilikuwa naambatana nayo. Kwa hiyo lazima nitafute uwepo wa Mungu, yeye aweze kuniprotect, kunilinda. Huwezi kutoka kwenye mkeka usipofanya maamuzi za kimungu. Huwezi kufanikiwa usipokutana na Yesu. Huwezi kutoka kwenye hali iliyo usipokutana na Yesu. Kwa hiyo mimi nilipokutana na Yesu nikasema, Yesu asante kwa sababu hii ndio mwisho wa matatizo. Kwa hiyo wakipanga vikao, Mungu anapanga vikao vyao. Kwa hiyo walikuwa wanakaa zaidi ya watu 5,000, 7,000. Sasa huyu jamaa anatoka kanisani saa ngapi? Wakawa wanajiuliza, wadogo zangu hapo, nikamwambia hivi, waambie mimi natoka saa 7:30. Usiwafiche ili wajifunze Yesu tuliye naye. Wacha nikwambie, zaidi ya watu 700 waliposoma, nikaulizwa, wamekaa kama nini hivi? Nikauliza, je, uko tayari kuendelea na Yesu? Nikasema hilo ni swali kidogo, mimi niko tayari kuendelea na Yesu. Nikaona mtu kule nyuma anaruka na panga, nikasema huyu akifika hapa anaishia mahali hapa. Oh, Yesu analeta wewe, Yesu anaondoa mipaka. Huyu ana hasira kwamba hivi huyu mtoto anasemaje? Anasemaje? Kwa hiyo anakuja anatoa panga, alipokaribia akaenda chini, wa pili akaja akaenda chini, wa tatu akaja akaenda chini, wa nne akaja akaenda chini. Wakaniuliza tena swali lingine, Kwa habari ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu anapoingia ndani anabadilisha maisha ya mtu. Hello. Kwa hiyo mruhusu Yesu akuondoe mahali ulipo. Mruhusu Yesu akuondoe kwenye magonjwa. Mruhusu Yesu akuondoe kwenye maradhi. Mruhusu Yesu akubadilishe viwango. Mruhusu Yesu awainue watoto wako. Na mama ngoja nikwambie, mama, baba, unapochelewa unawachelewesha watoto. Unapochelewa kwenye imani unawachelewesha watoto. Na ninashangaa mama anakuja kanisani saa 4 na mtoto naye anakuja saa 4. Hiyo ni shida. Hiyo ni mkeka. Si utanguliza na watoto basi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu Mungu peke yake anatamani leo kukutoa. Unaona mahali mtu amebadilishwa viatu, kubadilishwa viatu ni hatari sana kwenye ulimwengu wa roho. Na Mungu anataka arejeshe viatu vyako vikae sawa. Kwa hiyo unamhitaji mtu akufundishe, akuelekeze. Na nashukuru Mungu, Mungu amewabariki. Mungu ambariki mchungaji anawasaidia. Ila sasa shida ni sisi. Kanuni namba moja ya kupata baraka za Mungu ni kukutana na Yesu. Nikiomba mfano moja kwenye harusi yangu, hakuna mahali ambapo tunagombana na baba kama kwenye pombe. Ambia sisi wazee hatuwezi kukaa bila pombe. Ambia kama ni ngoja kwa mimi nimekaa na bibi yangu kwenye mahusiano kwa muda wa miaka 15. Ila nilimwambia neno hili, niko tayari kukuacha ndani ya sekunde ikiwa kuna vitu vitaathiri imani yangu. Kwa mama Mungu awasaidie. Mke wangu ananiambia akiwa bibi, kubali tu yaishe. Sema ni kukuacha wewe. Yesu abaki ndani yangu. Kwa hiyo kama ananibembeleza kwamba kubaliana tu, kubaliana tu, maana kwani wewe ndio unakunywa pombe, wewe kubali tu. Nikamwambia masaa 24 ninakupenda, lakini kwa habari ya Yesu nitakuacha dada. Ni wangapi vijana? Kijana huwezi kusema hivyo kama maamuzi ya Mungu ndani yako hayapo. Kama una Roho Mtakatifu ndani yako huwezi kusema maamuzi hivyo. Kama Roho Mtakatifu hafanyi kazi huwezi kuamua. Kwa nini? Yesu akikaa ndani kuna maamuzi ambayo tunaamua. Akasema hivi, basi ngoja nimtafute mtu mwingine. Mwambia umechelewa, tafuta, lakini kwa habari ya Yesu siwezi kuacha. Unajua hata analipia nani? Analipia Yesu. Kwa hiyo huyu Yesu siwezi kumwacha. Bibi akashangaa. Tukaja kwa baba akaita wazee. Je, kwa nini unataka kupeleka pombe? Kwani wewe ndio unapeleka? Wanapeleka watu wengine. Mwambia bibi siko tayari. Nikamwambia Yesu niliye naye mwanzo na kwanza na pili hamjui tu. La nne hamjui tu. Basi leo itajulikana kama mimi silevi. Na ni kweli ufurugu ukatokea. Nazungumza hili somo kwa sababu mtatusaidia. Shuhuda kwa sababu moja kwa mimi nikanunua soda. Akasema si amkataa. Yesu amemleta baba. Baba akarudi mwenyewe, akaenda kwa miguu yake. Nataka nikwambie, ili ubarikiwe unahitaji kutoka kwenye mkeka. Ili imani yako ikue unahitaji kutoka kwenye mkeka. Bila kutoka kwenye mkeka hauwezi kufanikiwa. Bila kutoka kwenye mkeka huwezi kuona mapenzi ya Mungu. Nataka nikwambie, ili ufanye maamuzi ya kiroho, ili ufanye maamuzi ya kiroho, lazima maisha yako yatolewe kwenye mkeka. Ushuhuda wa mwisho, baba akasema siku ya send off, mimi siko tayari kwenda. Wazee wakaniuliza, kwa hiyo utampataje baba? Baba nimewachanganya wazee mpaka vikao, wakatawanyika wote siku ya send off. Nikamwambia hivi, ninaye huyu Yesu asiyeshindwa. Ngoja kwambie jamani, kwa lugha ya Kimasai ukiwaambia watu hivyo, ninaye Yesu huyu asiyeshindwa. Kama kuna mtu anasema kwa wakati huo atakufuta, atakukata. Kwa hiyo mimi kusema ninaye Yesu, kila mmoja akachukua fimbo yake, kiti, nendeni. Mimi nikasema mimi na Yesu. Naimba ndani yangu ndani kule, mimi na Yesu. Mdogo wangu akaniangalia, hivi jamaa vipi? Ambia niko vizuri na mke atakuja. Baba akaita boda akaondoka, wengine wakaondoka siku ya sendo. Mimi nikaendelea kufanya biashara zangu, lakini najua saa 8 naenda sendo kuchukua bibi. Yule bibi akaniuliza, baba amekuja? Nikamwambia baba haji. Akasema kwa hiyo bibi anakabidhiwa nani? Sasa wazazi mtanisamehe. Wanasema bibi anapewa baba, lakini mwanamke ni wa kwangu toka mwanzo. Mungu alisema na mimi. Nikamwambia yule bibi, nakuja kukuchukua mimi kwa sababu siku Mungu akisema na mimi alisema na mimi. Kwa hiyo kama unataka tutakuja kwenda. Akasema sitoki bila babangu. Nikamwambia baki.
Mleta peke yake kwamba hebu twende bana tukamlete bibi. Wewe tunakwenda wote. Je, Yesu ni mfalme au sio mfalme? Baba, Yesu ni mfalme sio mfalme? Kwa hiyo kinachotakiwa ni kusimamia imani yako mpaka mwisho. Kinachotakiwa ni kumsimamia Yesu Kristo mpaka mwisho. Yeye atajitambulisha kwenye maisha yako, atajitambulisha mpaka kwa uchumi na kwa watoto. Lakini siku ukimwacha Yesu, kuna vitu vitatoweka. Niwaulize, ninaongea sina? Ninaongea sina? Shuhuda ya pili, mimi nimekataa nini ile kwenye jamii yangu, nimekataa nini ile tunahitaji ya kuandaa sherehe, kamati. Maana kuitwa kwenye kamati na ulizo una shilingi ngapi bwana harusi? Ninalo jina la Yesu pekee yake ambalo yeye ana fedha. Sasa wakanishika sasa, hebu muondoeni huyu mtoto ana balaa, ana mikosi, hebu muondoeni. Oh, sasa wakakaa wakaendelea, nikaitwa, je, bwana harusi una shilingi ngapi tukuchangie? Nikamwambia, jamani, mimi nimetoka shule, ila jambo moja, ninaye Yesu Kristo, ninaye Yesu Kristo wa Nazareti aliyekutana na maisha yangu akabadilisha historia yangu. Wakanikamata, nikasema kamati, hebu pelekeni pembeni mkamwoje. Nikatolewa kwenye kamati. Hata ninyi ndio waandaa kamati, ingekuwa ninyi ndio mnaandaa harusi yangu, tungekuwa sana wote. Kwa hiyo nikapelekwa pembeni. Hebu tulia, unajua wale watu tumewaita bana, hebu tulia, tulia basi. Bora useme sina, kuna shida gani? Kakaangu samahani, ninaye Yesu. Kwa hiyo mpaka mwisho. Kwa hiyo kamati kawa ifanyaje? Hata baba hakutoa hata shilingi 1000. Kwa nini? Imani inachanganya, na imani haina kundi. Hata aliyeokoka ukizungumza imani atatoka anasema hapana, huyu naye amejifanya wa kiroho, amejifanya wa kiroho. Lakini nataka nikwambie, Yesu akiingia anabadilisha historia ya maisha yetu. Yesu akiingia anatuponya. Yesu akiingia analeta majibu ya maombi yetu. Yesu akiingia analeta historia, anabadilisha historia yetu. Kwa hiyo alipoingia akabadilisha historia. Kwa hiyo ikashinda hii, Mungu akaleta ng'ombe, akaleta na chakula. Wakasema je, oh, inaonekana mpaka imani inawachelewesha sasa. Uamsho kanisa likikosa hautafanikiwa. Nikachukua ile idadi yote ya ada, tukapiga pesa, nikamwambia jamani, na ukitaka kujua Yesu, hebu piga hii hela shilingi ngapi? Akasema kweli. Baba akasema hata ikiuzwa ardhi yote hii na ng'ombe na mashamba singepatikana, basi huyu Yesu yupo. Tuondoke tuthibitishe. Niliongea sasa, mimi mara nyingi nafundisha maisha yangu nilipopita. Siku ya harusi sasa yenyewe. Hii ushuhuda kuelewa sana wamama. Msiishi kwa imani yenu, mtakwama. Sikuwa na shilingi 100. Ni mwanadamu wa kawaida, sikuwa na shilingi 100. Na bibi harusi wamama wanajua wanapaswa kuandaliwa kwa shilingi ngapi? Na ulizo 300,000 kumwandaa vizuri. Sikuwa na fedha, sikuwa na chochote. Sasa nilikuwa na furaha sana nilipomchukua bibi harusi, hata gari sikuwa nayo jamani. Ni Roho Mtakatifu alileta gari. Kwa hiyo mimi ukigusa Yesu tutakosana. Kwa hiyo Musa anapeleka asubuhi, Mungu alimleta mtu alikuwa anaikuja fulani, tukajaza bole mafuta, tukakwenda, tukaenda mbali, tukapanda gari, tukamchukua bibi harusi tukampeleka, nikamweka saluni, akawa anaangaliwa, sina shilingi 100. Bibi harusi ananiambia, hii leo ni siku njema, nataka miguu miwili ya baki ya mbuzi. Ninacheka kwa sababu ndani yangu ninafurahi rohoni kwamba huyu Yesu lazima ataihakikisha safari yangu imefika. Maana Yesu anabadilisha mambo. Mpaka saa 6:30 yule msusi anamalizia kusuka, mtu anatumia kutoka Zanzibar 750,000. Sasa kidogo hapo kuna namna imani ilihama, kuna namna imani ilihama, nilichokifanya na Mungu anisamehe. Nikachukua nikaomba kifurushi kama hii hela ni ya ukweli. Nikaomba kifurushi cha shilingi 1000, ikaungika, nikasema huyu Yesu, kumbe Mungu uko hivi. Ilipofika saa 6:40 sasa, mtu akanitumia milioni 1.5. Harusi imefika imefika. Yesu anafanya fanya. Yesu anabadilisha mabadilisho. Toka kwenye mkeka, mwambie Yesu leo akutoe kwenye mkeka. Mwambie Yesu leo akuongeze kiwango cha imani. Mwambie Yesu leo akuongeze. Mwambie Yesu akunyanyue. Mwambie Yesu akuongeze.
Jamani, ngoja kwa baada kuna hela ilitoka kwenye ardhi. Hiyo hela hatugusi. Tukamtolea huyu Mungu. Tukamtolea huyu Yesu rafiki wa kweli. Yeye akashapangilia ile hela kwamba tukipata tunanunua kitu kile, tukipata tunanunua kitu kile. Wewe achana. Achana. Hiyo hela acha. Hivi kama mama wewe umepakia zawadi yote ya fedha unatoa kwa Mungu, ungekubali? Najua mimi nakwambia, najua wengi hawakubali, lakini kipengele ambacho tunakuanza tunakosa mke wangu ni hicho. Anasema haiwezekani, zawadi tumepewa tukanunua uwanja, tukanunua na ng'ombe, tukanunua hizo achana, maana Yesu anabariki, acha. Akakataa, akakataa, akakataa mpaka mwisho. Nikatumia maarifa. Nikatumia maarifa. Kuna ile ambayo alikuwa anatusimamia, nikamwambia Mungu anisamehe, lakini kwenye ile hela tena mwambie mke wangu hii hela ni fungu la 10. Maana akakataa. Kwa hiyo nikamtumia yule aliyesema, kwa hiyo naye akatenga kafunga. Nikaja kwa sababu imetimia kile ambacho moyo wako unaweza kufanikiwa na Mungu. Kwa hiyo mimi hajui yeye alikuwa anamtengenezea baraka. Wamama mnachelewesha sana. Unaambia hii huyu ng'ombe kumtoa kanisani. Baba wewe huwa ni kichaa. Hakuna mtu aliyetoka kwa Yesu akawa kichaa. Hakuna mtu aliyetoka kwa Yesu akawa kichaa. Hakuna mtu aliyetoka kwa Yesu akarudi. Halo, nimalizie kwa ushuhuda huu kidogo. Ushuhuda wa pili, moja nilipewa ada ya shule. Nazungumza kwa mama kuwasaidia watoto. Omba Mungu, njoo kwenye magoti ya Mungu. Wangapi wanapokea hiyo nguvu ya uamsho? Kanisa linahitaji kuwa na uamsho. Kwa hiyo ni wasii wa mama. Mimi tunataka kujiuliza, ningekuwa mama siku ya kwanza ya mimba naendelea kusemea. Kwa hiyo mtoto mpaka hajazaliwa tayari kuna ulinzi wa Mungu juu yake. Tunalia kwa ajili ya watoto kuharibikiwa, tunalia kwa ajili ya taifa la Tanzania. Viongozi wazuri wanapatikana kwa Mungu. Nani anamwandaa? Mama hana maombi, mama mwenyewe hana imani, hana muda na Mungu, maana yake wale watoto hawaingii. Kwa hiyo nauliza swali, wangapi watoto wao wanataka kuwa marais, wabunge, mawaziri, wangapi? Jamani, kwa hiyo wale watoto wako ndio wangapi? Yaani wangapi unaona mtoto wako awe waziri mkuu, rais wa Tanzania, daktari mkuu, mamfalme mkubwa? Asante. Mikono ni mingi. Kwa hiyo kwamba lazima ulipe gharama. Viongozi wanaandaliwa. Sawa? Kwa mfano, marais wa Tanzania huwa unajua wewe kupenyeza, wewe kupenyeza, watu wako kupenyeza, lazima u break through vitu mzuio kwenye ulimwengu wa roho. Lazima uwepo Mungu akupe kibali. Kwa nini? Viongozi wengi wakitoka wanarithisha watoto wao. Sisi ambaye hatuna irithi, lakini mimi nasema huwa sina irithi, lakini ninaye Yesu ambaye ni mrithi wa yote. Ninaye Yesu ambaye yeye akimpeleka anaingia. Unatamani ufike mahali mwambie anza kumwandaa mtoto sasa, anza kutolea sadaka, anza kuandaa kwamba wewe ni waziri mkuu mtarajiwa, wewe ni daktari mkubwa, wewe ni pilot mkubwa, wewe ni injinia mkubwa, wewe ni mtu mkubwa. Na kanisani wakiwepo watu kama hawa, tukisema kujenga kanisa ni siku chache tu. Kwa nini mainjinia wako, madaktari wako, kila mtu wewe unataka kuhubiri injili, maana yake tunaita tulege, unaingia, maana yake unaenda. Kwa hiyo kuna namna kanisa linatakiwa kubadilika kwa haraka ili tuweze kuungana na mafanikio ya Mungu. Lakini kama tutachelewa mbele za Mungu, tutakwama na hatutamfurahia Mungu, hatutamfurahia Mungu, hatutamfurahia Mungu. Kwa hiyo ni ya muhimu kanisa kuwekeza kwa sasa. Leta mtoto kwenye mkesha, leta watoto kwenye mkesha, sema nao na Mungu, watabirie, mwambie wewe, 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 wewe ni mtu fulani, wewe ni mtu fulani, wewe ni mtu fulani. Wewe unaambatanisha na sadaka kwamba mimi nimewatoa, wewe ni daktari, wewe ni injinia, wewe ni mtu fulani. Kwa hiyo sadaka ya kufunza maana yake haifutiki. Halo. Yaani nenda kafuatilia matokeo ya mtoto wako shuleni. Pengine kama marks za chini. Kwa nini? Mama hajishughulishi kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo kuwa na Mungu, kuwa na Yesu sio ujinga. Nilimwambia baba kumpokea Yesu sio ujinga, bali ni maarifa. Na wakaja kugundua, kuja kuelewa kwamba Watu walio na Yesu wako mbali. Lakini wewe unaanza unarudi, unakuja leo unarudi, unakuja leo unarudi, unakuja leo unarudi. Maana yake unakuja kwa ajili ya kusaidiwa, ukishafunguliwa unaenda. Hapo ndio unapopaswa kushikilia Yesu. Wewe ni nini? Waliniambia hivi, mahusiano yako ya muda mrefu utaanguka kwenye dhambi. Mimi nakwambia jamani, dhambi ni kitu kidogo. Roho Mtakatifu akiingia anatoa kiu ya dhambi. Roho Mtakatifu akiingia anakata kiu ya dhambi. Hata ndani yako huwa unafuatilia kwenye mtandao, unakuta familia ambazo zimeanguka. Mimi inaniumizaga mtu aliyeokoka ana Yesu, eti unakuta kwenye Yesu. Hapana, sio Yesu, sio Yesu. Hakuna mtu aliyekutana na Yesu akafanya michezo. Yeye lazima atakuwa very serious. Maana Mungu atakutunza, atakulinda. Tunazungumza tukisikia dunia inapoharibika, wameharibiwa kwa sababu wamemkataa Yesu. Unapomkataa Yesu na matokeo yake ya dunia. Siku moja kulikuwa na mshujaa bibi utandawazi. Siku moja kama kuna mshujaa bibi moja alienda kuchoma dawa. Kwa hiyo akawa amechoma kibahati mbaya karibu uso wake. Nikasema sadaka hii sitomtolea Mungu akusaidie. Ingekuwa ni mimi kwa habari ya Nicholas akamkata upara. Lakini Yesu asonge mbele. Lakini Yesu ainuliwe. Biblia inasema Yesu akiinuliwa juu yako atawavuta wengi wapate kutoka. Niwaulize mama, ingawa wengi sijaona wazuri. Mama, ukiwa unasuka unaweza kusuka shilingi 30,000 40, lakini unamtolea Mungu kiasi gani? Hello. Haya masomo kwa kanisa ni muhimu uelewe. Mwambie Roho Mtakatifu akutoe kwenye mkeka. Mimi sijui mkeka wako ni nini. Leo jiulize, je, wewe upo kwenye mkeka gani? Yesu atakutoa kwenye mkeka huo. Na ninaamini kwa somo hili Mungu atakuletea marafiki wa kweli. Ninaamini kwa somo hili Mungu atakunyanyua kwenye uchumi wako. Kwa somo hili Mungu atainua watoto wako. Kwa somo hili Mungu atafungua malango yako kwa ajili ya watoto wako. Kwa somo hili Mungu ataleta chakula kutoka mbali. Mungu atakuletea chakula kutoka mbali. Kutoka Marekani ataleta chakula, kutoka Uganda ataleta chakula, kutoka Kenya ataleta chakula. Kutoka kila eneo Mungu atagusa watu kwa ajili yako, kwamba wewe hauwezi kufa njaa, hata kama huna nguo, lakini wewe uliyekwenda hautaweza kufa njaa, kwa sababu Yesu ataamua kwa ajili yako. Yesu anaye mikate kwa ajili yetu katika jina la Yesu. Amen. Naomba nimalizie somo langu ndefu, lakini naomba nimalizie kidogo. Kumbe ameshaandika Roho Mtakatifu ashanisemesha. Kwa hiyo ngoja nikwambie kitu kimoja. Mungu ili akunyanyue mahali ulipo lazima utoe gharama. Mungu akunyanyue mahali ulipo lazima ujitoe wewe binafsi. Mungu akunyanyue mahali ulipo, toa kwa ajili ya Yesu. Mungu awainue watoto. Nimezungumza kwa habari ya marafiki wa kweli. Nimezungumza namna ya kufanikiwa kiuchumi, how to success. Ni kwa kupitia jina lako Bwana. Wewe ndiye unaleta utambulisho. Naomba kwenye ibada hii leo, leta utambulisho kwa watoto, leta utambulisho kwa mama, leta utambulisho kwa wazee, leta kwa vijana, leta kwa kanisa. Ee Yesu, leo situpite Bwana. Tunatamani kubarikiwa, tunatamani kuinuliwa kiuchumi, tunatamani kuinuliwa kiroho, lakini hatuna marafiki sahihi, hatuna marafiki wa kweli. Bwana leo achilie kanisa likue, tunahitaji marafiki wa kweli. Kanisa libarikiwe, tunahitaji watu ambao wamebeba huduma yako. Ee Yesu, karibu leo. Leo sinyamaze, naona mtoto akinyanyuliwa, naona mama akinyanyuliwa, naona dada akinyanyuliwa. Yeye. Asante Yesu, maana ninajua unatawala katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti. Amen, amen. Naomba kuna tutapata dakika kadhaa za kuomba. Tunatamani Mungu atunyanyue mahali tulipo. Tunatamani Mungu atukutanishe na watu zaidi. Kwa hiyo nikaribishe mama kwa ajili ya maombi haya kabla hatujahitimisha wote sisi tuombe Mungu atunyanyue, Mungu atupeleke viwango vya juu. Wimbo.
Oh, Ramasekete, barikiwe. Haleluya. Naweza kuongeza makofi. Haleluya. Haleluya. Uliyekaa unaumwa. Haleluya. Wakati anafundisha, Roho Mtakatifu akawa ananiambia kuna vitu vimetuchelewesha, mmojawapo pia ni lile alichosema marafiki, kuwa na marafiki sahihi na kutokuwa na marafiki sahihi. Ukiwa na marafiki sahihi unakimbia kwa wepesi. Ukikosa marafiki sahihi utachelewa. Kwa hiyo amenikaribisha ili tuweze kuomba, lakini kabla hatujaomba, hebu tushike sadaka zetu. Nimeona vipawa vya watoto. Juzi tuliona huyu ana kipawa cha mwalimu, lakini huyu ana kipawa cha uinjilisti. Pigie Yesu makofi. Haleluya! Hakika tunaendelea kukua. Kamata sadaka yako, mwambie Mungu, tumeambiwa tuwekeze mbegu kwa watoto wetu. Wakati anafundisha nikakumbuka ushuhuda wake. Anaambiwa akipewa pesa anaenda kuwekeza kwa Mungu. Kuna vitu nilikuwa najifunza kwake, lakini nakumbuka. Haleluya. Mimi hata ukinipa pesa leo, mama kanunue kiatu, naenda kuweka kwa Yesu, labda uje umenunua mwenyewe. Kwa hiyo nikagundua mpaka Mungu alinipa surprise. Sema surprise. Uzao wa kwanza Mungu amempa mapacha. Piga makofi kwa Yesu. Kampa mapacha. Hiyo ni neema ya kuwekeza kwa Mungu. Kampa wa kike na wa kiume. Uzao wa kwanza, mtoto wa kwenye honeymoon kapewa mapacha. Mungu anakusurprise. Mungu anakupa zawadi. Mungu anakukumbuka. Hakuna mtu ambaye ni kichaa kwa Yesu anakuwa anajitambua. Shika sadaka yako. Usimwangalie anayeleta chombo cha sadaka. Shika sadaka yako, mwambie Mungu, na mimi leo kwa ujumbe huu nimeambiwa nitembee na mtu sahihi ili aweze kuinua uchumi wangu. Mtu sahihi tumemwona wa kwanza ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapoweka sadaka zetu kwa Mungu, tumwambie Mungu, tunajiunganisha na haya mafuta ya leo. Kamata sadaka zako.